Kwingineko, mtazamaji, wito umetolewa na viongozi wa kisiasa kwa serikali kuu kutumia vituo vya huduma kote nchini kujumuishwa katika harakati za kutoa vitambulisho nyanjani ili kusaidia kuongeza idadi ya wapiga kura wapya. Wanasema hatua hiyo pia itasaidia katika kurahisisha juhudi za Wakenya kupata huduma nyingine za vyeti kama vile pasipoti na hata vyeti vya kuzaliwa. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo anasema kuwa serikali yake kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC pamoja na vituo vya huduma wamekubaliana kutekeleza mpango huo ili kuhakikisha zaidi ya vijana 8,000 katika kaunti hiyo wamepokea vitambulisho na kadi ya kura papo hapo badala ya kufika katika vituo vya huduma. Viongozi hao walizungumza huko Mombasa baada ya kongamano la wakuu wa vituo vya huduma kote nchini.
Ukijua maana ya hilo jina Kiafrika nasikia raha sana.
Together we have held over 30 Mashinani outreaches and consequently served over 77,000 citizens of Makueni. And this we found it to be very innovative.
Next week, from the work we have done with Huduma Kenya, where we registered people in the Huduma Mashinani, we are taking the IDs there and taking IEBC, 8,000 of them. So if we are to duplicate this in all the 1430 wards in Kenya and just double that by a number 2,000, you'd easily get so many people registered.